Leo bwana, hapa tuko na Aisha. Aisha anataka kutueleza ni nini ambacho kilichomfanya yeye aondoke Uarabuni na kurudi nchini kwake. Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Makala Simulizi. Karibu sana katika simulizi hii fupi ambayo inakwenda kwa jina la Mwarabu Wangu. Basi bwana, karibu ungana na mimi katika muda na wakati huu, twende pamoja kabisa tujue yaliyojiri kwa Aisha. Karibu sana. Basi bwana, mimi jina langu naitwa Aisha na ni Mswahili. Nimekuja bwana kuongea hapa ili angalau watu wengine wanaweza wakajifunza kitu. Mimi na umri wa miaka 27. Nimezaliwa nyumbani kwetu mimi kama mtoto wa tatu na mdogo wangu mmoja. Mimi sikufanikiwa kusoma sana. Baada ya kumaliza tu darasa la 7 sikuweza kuendelea na shule. Mimi nilikuwa nikijishughulisha na kazi zangu za hapa na pale nyumbani na kumsaidia mzazi wangu kazi. Ni mzazi wangu kwa sababu mimi nililelewa na mama, kwa sababu baba alitengana na mama mapema sana nikiwa mimi bado ni mdogo. Basi bwana, sasa nilipomaliza darasa la 7 na kuendelea kujifunza mambo mbalimbali, nikajifunza kushona, lakini zaidi sana nikiwa nasaidiana na mama yangu kazi. Baada ya miaka kama miwili hivi, nilikuwa sasa mimi ninajitegemea katika mambo yangu. Nilikuwa nina shida sana wakati huo, nilikuwa bado sijapata mashine yangu kwa ajili ya yani ile cherehani ili niweze kushonea nguo. Kwa hivyo nikajikuta kwamba na wakati mgumu japokuwa na ujuzi. Mara kwa mara mimi nilikuwa nikienda nikijishikiza katika mashine za watu, nikijifunza funza kushona, nikiendelea kushona pale kwa sababu tayari nilikuwa nishajifunza, nishajua. Nikawa nafanya hivyo. Na wakati mwingine nilikuwa nikipata mpaka kazi za ndani, nilikuwa nikienda kufanya. Mama yangu yeye ni mtu ambaye ni mtu wa swala tano. Muislamu yule ambaye amekolea kweli kweli. Yaani mama humwambii kitu. Basi nilikuwa ninalindwa sana pale nyumbani kwa kweli. Zile tabia zote za mtoto wa kike ambazo anapaswa awe nazo nilikuwa nikifundishwa na mama yangu. Mama yangu alikuwa na tabia mpaka ananikagua mimi kama bado ni bikra au la. Kila nikienda kwenye kazi zangu huko, labda nimepewa kazi za ndani za kufanya, sababu mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani tu mchana, lakini nyumbani nilikuwa narudi nyumbani kama kawaida. Basi nilipokuwa nikitoka kazini, mama alikuwa ananikagua. Mama yangu anaitwa Zainabu, alikuwa ananikagua, ananifungua kwenye miguu, ananitanua, ananiangalia katika sehemu zangu za siri, eti kuangalia kwamba mimi nimeanza kufanya michezo ya watu wazima au la. Hilo hali bana ilinifanya mimi niwe najizuia sana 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 na michezo ya wanaume ambayo walikuwa wanapenda kuniambia kwamba tufanye. Nilifanikiwa kujizuia kwa kipindi kirefu kwa sababu mama yangu kweli alikuwa ananikagua, na alikuwa hata akiniona tu na mwanaume yeyote nikiwa nimesimama naye, mama yangu alikuwa ananipiga sana. Sasa ilifika kipindi hicho sasa ambapo sasa mimi nilikuwa na mimi nimechoka sana kukaa pale nyumbani. Nilikuwa natamani sana angalau hata na mimi nitoke, nibadilishe mkoa, niende sehemu nyingine tu, ili mradi tu na mimi nikapate ule uhuru. Hii ni kwa sababu kusema ukweli nilikuwa natamani sana na mimi niwe na boyfriend. Lakini kila nilipokuwa na boyfriend wangu kwa kweli tulikuwa tunakosana mapema kwa sababu nilikuwa mimi si wapi, simpi penzi yani. Alikuwa tunafanya mambo mengine yote, kushikana, kufanya nini, lakini hapo kwenye kuvua nguo na kufanya tendo mimi nilikuwa sitaki. Kwa hiyo wanaume walikuwa kila nikikaa na boyfriend ananikimbia, ananiambia hawezi kukaa na mtu ambaye hamsaidii kitu chochote kile. Mimi nilipoteza na maboyfriend wangu kama watatu hivi. Na walikuwa wananipenda cha ukweli, lakini pindi ambapo walipokuwa wanahitaji kwamba sasa wafanye mapenzi na mimi, mimi nilikuwa nakataa kwa sababu ya kumwogopa mama. Kwa hiyo sasa ile hali ilinifanya mimi nitamani sana kuondoka pale nyumbani ili na mimi nikawe huru. Kilichokuwa kinanifanya pia nitamani ni kwa sababu nilimuona dada yangu mkubwa ambaye yeye baada ya kutoka pale nyumbani alirudi akiwa yuko huru.
Akarudi na mpenzi wake pale nyumbani, wakajitambulisha, na mimi nilikuwa natamani scenario kama ile. Sasa bwana, siku moja nakumbuka nilikuwa nimeenda kushona kwa rafiki yangu mmoja hivi. Nilipokuwa nimeenda kushona kule, tulivyokuwa tumezoea kupiga story hapa na pale, basi siku hiyo basi akaingiza story moja, akawa anasema kwamba kuna mama mmoja ambaye ametoka huko Zanzibar, anatafuta mwanadada wa kazi, na sio mmoja, anahitaji wanadada kadhaa, alafu anawaunganisha na rafiki yake ambaye yuko huko Uarabuni ili kwamba wakafanye kazi huko. Hawakusema ni kazi gani. Mimi nilijaribu kumdadisi sana rafiki yangu yule kwa sababu nilikuwa natamani sana nijue. Nilikuwa natamani sana nijue kwamba hata kama ni kwenda kufanya kazi Zanzibar huko Uarabuni, nilikuwa natamani sana mimi niende. Basi yule rafiki yangu, kwa sababu alikuwa sio mmoja pale, kulikuwa yule na wengine, wakawa sasa wanajadili na mimi najazia pale, nikawa nauliza sana mimi kujua kwamba huyu mtu anataka watu wangapi na ameshapata. Mpaka akaniuliza, kwani unaona nataka uende? Nikamwambia he, kwani mimi unafikiri nikipata nafasi siendi? Naenda. Akasema, wakawa wananiambia wewe unaenda tu hata hujui unaenda kwa nani. Nikamwambia si mmeniambia kwamba kuna mama wa Zanzibar ambaye anataka watu na anawakabidhi kwa rafiki yake ambaye yuko Uarabuni? Ndio, mimi naenda. Basi pale tukawa tumekubaliana hivyo. Akaniambia basi wewe, kuna mama mmoja yeye alikuwa ni mkubwa kabisa pale, alikuwa ametuzidi umri kabisa. Akawa anasema basi wewe, mimi nitakuunganisha kwa sababu amekuja pale nyumbani kwangu, akawa anamtaka Saida wangu. Mimi nikawa nimekubali, lakini babake akawa amekataa. Kwa hiyo ndio ameshindwa kwenda. Saida amelia, amelia mpaka sio poa yani. Lakini kama wewe unataka na wazazi wako wako tayari na mama yako yule anajua hawezi akawa na shida, hasa akisikia Uarabuni anajua ni salama. Kwa hiyo mimi nitakuunganisha kwa sababu nilimwambia arudi tena nijaribu kumshawishi mume wangu kama atakubali. Sasa akirudi, kwa sababu mimi najua baba Saida hawezi kukubali, mimi nitakuunganisha wewe. Basi bwana, mimi nikamwambia hamna shida. Nikamwambia nitafurahi sana mama Sauda. Basi bwana, tukaongea pale, ikaisha hivyo. Jioni wakati sasa tunafunga kazi pale, mimi nilitamani kwamba nisiende nyumbani kwetu, niende kwa na mama Saida mpaka niende naye mpaka huko nyumbani kwake. Huenda huyo mtu, huyo mama ambaye anahitaji watu wa kwenda huko Uarabuni akaja pale. Na mimi nikamuona, nikaongea naye na mimi mwenyewe pale. Nilimwambia mama yake Sauda kwamba mimi nataka tuende wote nyumbani kwake. Of course hapakuwa mbali sana na nyumbani kwetu. Ni mtaa tu wa pili hapo, unaruka barabara basi tayari. Kwa hiyo nilisema kwamba hata nikichelewa kule naweza kupita muda wowote, hata kama ni saa 4 za usiku, saa 5, pale kwetu panapitika kufika, hamna sehemu ya tishio. Basi bwana, Mama Saida alikubali, akaniambia sawa, tukaenda naye mpaka kwake. Tulipofika pale, Sauda mwenyewe sasa akaniona pale, akaanza kumlilia mama yake. Sababu naye alikuwa amemaliza la 7, lakini wazazi wake walisema kwamba anataka wamtafutie shule ili aendelee kusoma. Sauda akaanza kulia pale. Akaulizwa na mama yake, unalia nini? Akawa anasema mimi hapa najua kwamba mmemleta Aisha ili yeye aende, alafu mimi mnanikataza. Mama yake Sauda akamwambia sio mimi, ongea na baba yako. Mimi nilishakubali lakini baba yako ndo amekataa. Kwa hiyo ongea naye kama unataka kwenda. Akikuelewa sawa. Mtu mwenyewe si amesema kwamba bado anahitaji watu, hata kama ni zaidi ya hao 6 ambao anataka. Amesema hata kama akiwa ni watu 20 na anaweza kuwasafirisha na kuwapeleka huko Uarabuni. Kwa hiyo ongea na baba yako. Sauda akalia pale vibaya mno. Nikawa namwambia Sauda, bana nyamaza. Utaongea na baba yako akija mbembeleze, anaweza akakubali. Basi bwana, sisi tukakaa pale, tukapiga piga story pale. Ikafika saa 3 hiyo, mama alimpigia simu Mama Sauda akimuuliza kwamba mimi niko huko. Mama Sauda alimjibu ndio. Akamwambia basi poa, mwambie awahi, asichelewe sana, asitembee usiku. Afu muangalie sana huyo mtoto, kumbuka huyo ni mtoto wa kike. Mama Sauda akamwambia hamna shida, yuko hapa nyumbani niko naye. Sawa, muda huo ilikuwa umeenda, muda umefika saa 3. Lakini hata hivyo sababu nyumbani kwetu huwa hatulali haraka.
Huwa kuna mambo mengi mama anapenda kufanya usiku mpaka anachelewa kwenda kulala, kwa sababu pia mama alikuwa anafanya kazi ya kuuza mgahawa wakati mwingine. Hata kama hajaenda kuuza kule, lakini kuna watu wake wako kule. Kwa hiyo mama alikuwa anaandaa vitu vingi pale vya wateja, chemsha maharage nini kama hivyo yani. Sasa mimi nikakaa pale kidogo ile mida ya saa 3 wakati ndo nataka sasa niondoke, ndipo ambapo alipokuja yule mama. Alikuja na mwenyeji mmoja wa pale pale, alikuwa ni mama mmoja wa pale pale mtaani tunamfahamu. Wakaja naye pale, muda huo baba yake Sauda alikuwa hajarudi. Wakaanza kumuongelesha, haya vipi bwana mama Sauda? Akasema bwana ndio hivyo bwana, kweli baba Sauda amesimamia msimamo wake kwamba hataki mwanae aende nje, lakini hata hivyo mwanae bado ni mdogo, amesema kwamba binti yake anataka bado kwanza asome ili na anataka asome hapa hapa ili aweze kumsimamia. I say, yule mama ambaye alikuwa amekuja na mwenyeji pale akawa anasema kwa hiyo hujanipatia hata ya mabinti wengine huku jamani. Mama Sauda akamwambia nimepata binti mmoja lakini sijaongea na mzazi wake. Binti yupo, yeye yuko tayari, lakini mzazi wake kwa kweli bado sijaongea naye. Labda kama mtakuwa tayari kwenda muende muongee naye, au kama mtaondoka alafu mkija muongee naye basi sawa. Mimi pale kama hiyo kanapita pita hivi, yani natamani tu kama angeniambia tuondoke hata sasa hivi. Mimi nisingetamani hata kwenda nyumbani eti kuaga. Mimi ningeondoka tu muda huo huo. Basi yule mama mwenyeji akawa anasema ni nani huyo? Akawa anamuuliza mama Sauda, huyo binti ni nani? Akawa ananinyosha ni huyo hapo. Ah, kumbe Aisha. Aisha wewe uko tayari? Nikamwambia mimi niko tayari ndiyo kwenda. Akasema basi ngoja tukaongea na mama yako, akikubali tuondoke ili kesho au wiki ijayo uondoke pamoja na wenzako ambao wamepatikana. Alafu na wewe mama Sauda endelea kumshawishi mume wako bwana, kule wanalipa hela nzuri. Hizo kazi wanazoenda kufanya kule sio ngumu, alafu wanalipa hela nzuri. Sawa sawa, basi wakakubaliana. Nikamwambia basi mama Shani, sababu ndo yule mwenyeji ambaye yuko pale aliyekuja na yule mama wa Zanzibar. Alikuwa anaitwa Mama Shani. Nikamwambia Mama Shani, twende sasa ukambembeleze mama, ukamwambie. Akasema mimi najua mama yako hawezi akakataa, ni kumwambia tu lakini najua atakubali. Kweli, alafu nilisahau kuja kweli kwenu. Lakini ningekumbuka tu lazima. Lakini mimi nilihisi labda wewe usingekubali. Nikamwambia mimi nisikubali kwa nini? We, mimi niko tayari kwenda. Basi twende wote basi huko kwenu nikaongea na mama yako. Tulinyanyuka pale, hatimaye tukaaga pale kwa kina Sauda, tukaongozana mimi, Mama Shani pamoja na yule mama wa Zanzibar. Tukaenda nyumbani kwetu. Tulipofika nyumbani kwetu pale, tukaingia ndani. Oh, mama akatufungulia. Haya. Ehe. Mama Shani karibuni. Tukaingia pale ndani. Bwana Mama Shani hata hakupoteza muda sana. Akasema bwana, mimi nimekuja hapa, binti yako bahati nzuri tumekutana naye hapo mbele kwa Mama Aisha na kwa mama nani Sauda hapo tumekutana naye. Tukaona tuje mpaka hapa, na jambo ni kwamba Mama Aisha bwana, kuna kazi zimetokea huko Uarabuni, na huyu mama hapa, huyu yeye ni wa Zanzibar. Huyu mimi na yeye tulifahamiana kitambo hicho, na ndo amefikia hapa kwangu, anahitaji vijana, mabinti wa kwenda nao wa kuwaunganisha waende Uarabuni, kuna kazi ziko huko. Kwa hiyo ameona aje huko kwa rafiki yake ambaye ni mimi, ili tuweze kutafuta mabinti ili tuwapeleke, yeye awaunganishe wapeleke huko Uarabuni wakafanye kazi na wanalipa vizuri. Mamangu alimuuliza Mama Shani akamwambia usalama upo huko? Maana nasikia watu wengine wanaenda huko afu wanakutana na mambo mabaya. Mama Shani akamsisitiza mamangu akamwambia kwa kweli huko usalama upo, na hata mtu ambaye namkabidhi na muamini 100%. Na kwa kule kwa kweli mtoto wako atakuwa salama zaidi hata kwenye mambo ya dini, kwa sababu kule ni Uarabuni, watu wote wanaishi maisha ya Kiislamu. Basi wakajadili jadili pale kidogo na mama yangu, na mama yangu kweli akakubali. Mama yangu akasema sawa, wanaondoka lini? Kwanza mmeshamuuliza yeye yuko tayari?
Kabla hata Mama Shani hajajibu, nikamwambia mama, mimi niko tayari. Niko tayari hata kuondoka kesho kama ndo watu wanaondoka, mimi niko tayari kwenda Uarabuni. Akaniambia kwenda Uarabuni, kwenda Uarabuni unaitikia tu. Haya bana Mama Shani, akamgeukia Mama Shani, Mama Shani, kwa hiyo wanaondoka lini? Mama Shani akamwambia kwamba kuna watakaoondoka kesho, lakini kuna wengine wataondoka wiki ijayo. Akasema he, kumbe ni wengi. Akamwambia ndiyo, sio mmoja au wawili, huyu anahitaji 6, lakini wiki ijayo anahitaji wengine pia. Kwa hiyo amesema hata kama ni watu 20 na anaweza kuondoka nao. Sawa sawa. Basi wakaongeongea pale, ikakubalika kwamba mimi niondoke wiki ijayo. Sasa wiki ijayo ilikuwa ni siku ya Jumanne, afu siku ile tulikuwa tuko Jumatano. Kwa kweli mimi niliona kama wiki inasumbua sana. Yule mama alisema kwamba atafanya taratibu zote, yeye ana uhakika wa kufanya mambo kiurahisi huko sehemu za uhamiaji, kila kitu, ana watu wake huko. Kwa hiyo hilo jambo ndani ya wiki moja tu litakuwa limekamilika. Basi bwana, kweli bwana, tukakatiwa kila kitu kinachostahili sisi kutufanya tutoke humo. Siku ile ikapita bwana. Na yule mama Shani pamoja na yule mama wa Zanzibar walikuwa walishakubaliana kwamba wana uwezo wa kufanya hizo harakati zote za kumfanya mtu atoke nje ya nchi kwa sababu ni wazoefu. Mimi pale ikafika ile Alhamisi, Ijumaa, kwa kweli nilikuwa naona kwamba siku zinachelewa kwenda. Mimi nilikuwa natamani ifike tu hiyo Jumanne ili tuweze kuondoka. Tulikaa pale, lakini ilipofika Ijumaa ile pale, Mama Shani akaja pale nyumbani kumwambia mama yake Aisha. Mama akamwambia be, akamwambia bana, kuna mabadiliko yametokea kwenye ile safari ya mtoto wetu. Akamwambia mabadiliko gani? Akamwambia badala ya kuondoka hiyo Jumanne, inabidi waondoke Ijumaa. Ah, sawa. Basi mama akamwambia hamna shida. Mama, maandalizi mmeshafanya? Akamwambia ndio. Mimi na rafiki yangu yule maandalizi yanaenda vizuri. Sawa sawa. Aisee, mimi niliumia lakini nikasema tu poa. Hamna shida. Kwa hiyo hapo sasa ilikuwa imebaki wiki nzima tena. Mimi nilipumzika pale, nikawa nimeridhia kwamba tunaondoka Ijumaa, japokuwa nilikasirika. Nikasubiri bwana, ile ikafika ile Jumanne, nikawa nawaambia jamani, ingekuwa sio hiyo mabadiliko. Kwa kweli Jumanne ndo mimi ningekuwa naenda zangu na safiri. Basi mimi nikasubiri, ikafika ile Ijumaa, nikawa nimeletewa vitu vyangu vyote vinavyostahili kwamba mimi nitumie, kwa sababu walishanipiga picha, passport, nini kila kitu. Wamenipiga picha, wamechukua kila taarifa zangu. Mimi ilipofika siku ile ya Ijumaa, kwanza kabla ile Ijumaa, ile Jumamosi nilienda nikalala kwa yule mama Shani. Tukalala kule na hatimaye tukaamka, alipofika asubuhi tukaondoka na yule mama wa Zanzibar, tukaenda mpaka uwanja wa ndege ili tuweze kusafiri kuondoka. Bwana, hiyo siku ilikuwa ni siku yangu ambayo nilikuwa na furaha kupitiliza. Nilikuwa na furaha na kibegi changu hicho ambacho nilinunuliwa na yule mama. Yule mama bana alikuwa ametumiwa pesa. Akawa ametukatia tiketi za ndege nini kila siku. Siku hiyo tuliondoka watu 6. Akisema anaendelea kutafuta wengine. Tuliondoka watu 6. Na wawili walikuwa ni wa pale pale, nikiwepo mimi ni watatu, afu wawili nilikuwa siwajui kabisa, lakini wawili walikuwa ni watu ambao ni wa mtaani mle mle. Tumesoma shule moja, tofauti ni madarasa. Sasa kulikuwepo na dada mmoja ambaye na jirani pale alikuwa anaitwa Zulfa. Zulfa yeye huyu alikuwa ni rafiki yangu, tumesoma naye darasa moja. Na yeye siku ya kuondoka, ile siku tumelala pale ndo aligundua kumbe kwamba na yeye kumbe anaondoka. Basi tukaondoka tukapanda zetu ndege tukaenda. Wewe, nilikuwa na furaha kubwa sana, japokuwa nilikuwa sijui huko naenda kufanya nini. Tulifika bwana kule tukapokelewa na wenyeji wetu tukaenda. Mimi bwana, tulipofika mahali fulani hivi tukiwa wote 6, walikuja watu pale wa baba wa Kiarabu hao. Wakawa wanasema kwamba eti wale ndo walikuwa wamekuja pale kuchagua watu wa kwenda nao. Sasa mimi pamoja na rafiki yangu yule Zulfa Tulichaguliwa na baba mmoja hivi. Sio mbaba sana kivile, ni kijana tu umri fulani hivi. Yeye yule pale alikuwa anaitwa Alfan. Alfan bwana alituchukua, akasema anachukua wawili, akanichukua mimi, akanichukua na Zulfa. Nikasema bora. Tuliondoka tukaenda mpaka kwenye nyumba yake moja hivi. Ile nyumba yule baba alikuwa na wanawake wawili. Mmoja alikuwa yuko upande wa pili wa nyumba yake ile ile nyumba moja, na mwingine alikuwa upande mwingine. Sasa mimi nilifanywa kuwa, niliambiwa sasa kazi ambayo iko pale ni kusaidia kazi za ndani. Lakini pesa ambayo ilikuwa imetajwa mimi niliona hata haina shida. Nilijua kabisa baada ya hiyo miaka miwili kukaa, nikirudi kwetu, nitakuwa na mimi boss, kama ni nyumba nitakuwa nimejenga nyumba na nitakuwa hata na biashara yangu. Basi bwana, mimi nikaenda pale nikakabidhiwa, nikaonyeshwa sehemu ambapo mimi nitapaswa nilale, ni sehemu ambapo nitapaswa, nikaambiwa na kazi kibao pale ambazo nilizokuwa napaswa nizifanye. Mwenzangu Zulfa yeye naye ilikuwa ni nyumba ile ile, ila ilikuwa ni upande wa pili. Yule baba wa Kiarabu yule alikuwa na nyumba ile ambayo limekatwa sehemu mbili, mlango mwingine unaingia upande mwingine kabisa wa mke mdogo, na mimi nilikuwa huko kwa mke mkubwa. Basi bwana, kuanzia siku ile nikaambiwa kazi inaanza leo. Basi bwana, mimi nikaanza kazi siku hiyo hiyo, sikuosha vyombo, sikufagia, jamani, kazi zilikuwa ni nyingi aisee. Siku hiyo muda ulikuwa umeenda, nikafanya kazi mpaka saa 5 za usiku. Nikamaliza. Nilipomaliza pale mimi nikaenda kulala. Asubuhi napaswa niamke asubuhi na mapema, nipike, nifanye nini. Kila kazi nifanye na nihakikishe kwamba yule baba kabla ya kutoka awe ameshakula. Na kama unavyojua bwana, wanawake wa Kiarabu wale bwana walikuwa hafanyi kazi yoyote. Yeye alikuwa ni kukaa ndani peke yake, tena sio ndani tu, anakaa mpaka yani anakaa chumbani kabisa, kule chumbani kwake. Mimi ndio ambapo nilikuwa nafanya kazi zote, kusafisha yale majamvi, kutoa mikeka, kutandika mikeka yote kule ndani, kila kitu, kila kitu. Na vile vitu vilikuwa vinapaswa visichafuke. Yule Mwarabu mwenyewe anakuambia siwezi kumlipa mtu alafu awe nikute vitu vichafu. Sasa bana, ile kazi tuliendelea, niliendelea na ile kazi mimi nikawa nafanya. Baadaye ile kazi ikanianzia kuniwia ngumu baada ya wiki moja. Kwa sababu zile kazi wakati nilipokuwa nafanya, yule Mwarabu alikuwa akija ananipiga sana. Ananipiga, yani ananipiga, nikiwa nimekosea kitu kidogo ananipiga, yani ananichapa mpaka natoka majeraha. Lakini nikiangalia anavyoniambia kwamba mimi ni mvivu sijafanya kazi, nikiangalia toka asubuhi nilikuwa nafanya kazi. Mimi kwa kweli ile hali ilinitesa mpaka nikatamani tu kwamba ningerudi nyumbani. Nikasema mimi kwa kweli nikipata chance natoroka. Nilivumilia nikiwa naendelea kufanya kazi zile zile, na mwezi mmoja ukaisha, lakini huo mwezi ulikuwa ni wa moto sana. Yaani nilikuwa ninapigwa mno. Sasa wakati kuna muda ambapo tulikuwa tunapata kweli muda fulani hivi tunajiiba, tunakutana mimi na Zulfa tunapiga piga story huko na kule tunaongea. Nikaa namwambia kwamba bwana, mimi nataka nifanye mbinu nitoroke nirudi nyumbani kwetu. Mimi napigwa sana kwa kweli. Akaniambia wewe, mimi mwenyewe nilikuwa napigwa mwanzoni sana. Lakini siku ile alikuja dada mmoja ambaye yeye na yeye anatoka kule nyumbani. Alipokuja hapa ndipo aliponipa akili. Nikamwambia ehe, akili gani? Akaniambia alinipa akili ili nisipigwe. Nikamwambia ehe, ni nini? Akaanza sasa kunisimulia pale Zulfa. Akaniambia bwana, yule dada mimi aliniambia Waarabu wana tabia moja. Wakikuta mtu ambaye anafanya kazi nyumbani kwao alafu wakimkuta labda yule mtu ni mchafu mchafu, au sio tu kwamba ni mchafu lakini hajamvutia, basi huyo mtu atapigwa sana. Lakini kama huyo mwanamke akimvutia wala hata hampigi. Sasa unachopaswa kukifanya ni kwamba unapaswa uwe unaoga vizuri, unatakata. Hata kama unafanya kazi yoyote ambayo inastahili wewe uwe mchafu, wewe jitahidi uwe msafi. Asije akakukuta eti umeshika sio vyakula kwenye nguo, sijui masizi, sijui manini. Aisee, hapo sasa kosa, hata kama hujakosea lazima akubonde. Nikamwambia hivi kweli? Mimi sidhani bwana, mimi najua yule pale tu ana roho mbaya bwana. Akaniambia hapana, mimi nilikuwa napigwa. Lakini unanionaje mimi sasa hivi? Mimi ninachokifanya Ni kwamba hata kama niwe naenda kutengeneza bustani au niwe naenda kusafisha vyombo au vyovyote vile ambavyo itakavyokuwa, niwe namlisha kuku au nini, mimi ninachojitahidi niwe ni msafi kila wakati. Kwa kweli nilianza kufanya hivyo. Mimi niliteswa wiki ya kwanza na karibu ile ya pili tu kidogo. Nilipogundua hilo, wewe mimi nakwambia huyu baba hajawahi kunipiga mpaka leo. Kaambia jamani, kwa hiyo wewe hakupigi, wewe una nini? Bosi wetu si mmoja. Kaambia eh. Lakini hajawahi kunipiga mimi toka nianze kuishi hivyo. Kwa hiyo mimi nakushauri, ndo Zulfa hapo ananiambia mimi nakushauri sana. Wewe anza kuwa msafi, jitahidi kuwa msafi muda wote. Nguo ulizovaa, kila kitu kiwe kisafi. Akukuta wewe ni msafi. Akikuta unafanya kazi wewe ni msafi, hawezi kufanya kitu chochote. Hata kama umekosea unakuta anakuambia tu, hakupigi. Kamwambia makubwa, kumbe nilikuwa naonewa, ngoja nijaribu. Kaniambia wewe kajaribu. Kidogo pale wakati tunaongea tukaanza kukumbushana, wewe alafu kazi za watu hatujamaliza. Basi tukatawanyika pale, yeye akarudi akaingia kwenye mlango ule kule ambapo anafanya kazi za mke mdogo wa yule Mwarabu Alfa, na mimi nikaenda kwa mke mkubwa wa Alfa, nikaanza kufanya kazi. Kuanzia hapo hapo tu mimi nilivyoingia, nikaenda nikabadilisha nguo zangu zote, nikavaa nimevaa mabaibui yale safi, nikiwa msafi sana. Afu nikaendelea kufanya kazi sasa. Kidogo baadaye kidogo yule Mwarabu akaja. Alipokuja pale, alikuja zake huko, alikuja amenuna. Aliponiangalia tu, nikakuta kama amebadilisha sura yake hivi. Akaondoa hali ya kununa, akawa amenyamaza tu. Tukasalimiana pale, salamu aleikum, wewe kwema. Na uzuri ni kwamba yule Mwarabu bwana alikuwa anajua Kiswahili vizuri kabisa, kwa sababu aliishi sana kwa Waswahili, yeye na mke wake. Kwa hiyo anajua Kiswahili mwanzo mwisho, yani kila kitu humwambii kitu yani. Mpaka salamu kuna muda mwingine alikuwa hata asalimii, si salamu aleikum hamna. Alikuwa anasalimia tu vizuri, habari yako, safi, kwema kwema. Kwa hiyo pale tulikuwa tumekutana Waswahili wote. Basi bwana alipokuja pale siku hiyo nikamwona kweli hasira zake kama hana hasira tena, na wakati alikuwa amezoea akija tu pale anakuwa amenikasirikia, yani ananikasirikia tu hivyo hivyo. Nilianza kugundua, nikahisi kwamba huenda formula ambayo waliokuwa wamenipa Zulfa huenda inafanya kazi. Mimi niliendelea kufanya kazi, nikawatengea chakula na nini. Siku hiyo mimi chakula changu mimi nilikuwa nakula mimi mwenyewe tu chumbani kwangu. Wao nilikuwa nawapelekea mpaka pale, nikifika pale kwenye mlango ule wa chumbani nilikuwa nabisha hodi, alafu mke wake alikuwa anakuja anapokea chakula anakipeleka huko chumbani kwao, ndipo wao wanapolia chakula. Basi nikawa nimewapelekea chakula siku hiyo. Nikimaliza kula mimi pale napaswa sasa vile vyombo nifike pale. Yeye alikuwa kila akimaliza tu, wakimaliza kula anavitoa vile vyombo, mke wake anaviweka pale kwenye mlango, lakini anafungua mlango anaviweka nje kwenye corridor. Alafu mimi ndo nikija navichukua napeleka kule jikoni, sehemu ambapo kuna sehemu ya kuoshea vyombo. Kama sivyo basi mume wake ndiye ambaye alikuwa anavitoa anavipeleka mpaka kule mahali pa kuoshea. Basi bwana, mimi nikaja nikachukua vyombo nikaanza kuviosha, kufanya kazi kibao hapo, usafi kila kitu mpaka saa 5 za usiku. Siku hiyo bwana ikapita, asubuhi na mapema tena nimeamka saa 11, harakati huku na kule, nikaandaa chai, kila kitu nikaandalia vizuri. Alfan yule baba kabla hajaenda kazini akanywa chai vizuri, akaondoka. Mimi nilikutana na Zulfa baadaye, baada ya kazi kufanywa nyingi, tumefanya fanya kazi zimepoa poa, nilimtembelea upande wa pili kule, tukapiga piga naye story, nikamwambia kweli bwana mimi sijapigwa, unajua mimi nimezoea kupigwa kila siku, jana hata neno baya hajaniambia. Kaniambia ndio hivyo bwana, jitahidi kuwa msafi. Yule pale yani akikukuta tu hata kama umeshika eti sijui chakula fulani, eti ulikuwa unaosha vyombo mikono ni michafu, anakubonda hivyo hivyo. Nikamwambia poa. Mimi nilirudi zangu sasa, nikawa naendelea sasa kufanya kazi. Ndio hivyo bwana, mimi nikafanya kazi vizuri, na baadaye jioni yule Mwarabu alirudi tena. Alinikuta mimi nikiwa msafi vile vile, nimependeza. Siku hiyo bwana nilishangaa. Alikuja nikashangaa amekuja tu ametabasamu akafurahi. Hiyo ndio siku ambapo nilipoona tabasamu ambayo imetoka kwa yule Mwarabu kuniangalia mimi. Yaani tabasamu kabisa linatoka kwa yule Mwarabu kuja kwangu.
Unajua hadi moyoni mwangu nilifurahi. Nikasema hapa fresh, lakini sasa nikawa najiuliza hivi mimi nilitamani sana kweli kwamba nitoke nyumbani ili mimi nije huko Arabuni ili niweze kuwa huru. Sasa mbona mimi nimekuwa kama mtumwa zaidi kuliko nikiwa nyumbani? Hata sionani na mwanaume, yani muda wote niko hapa, mwanaume anayekuja hapa nyumbani anakaa dakika kadhaa, ni kama yuko chini ya ulinzi vile, anaondoka. Sasa mimi niliondoka nyumbani ili niweze kwenda kukutana angalau nikae huru nipate mwanaume. Sasa mbona hivi? Kwa kweli nilijitafakarisha sana. Sasa nilipoona ile tabasamu ya Mwarabu wangu pale, kusema ukweli nilipata hisia fulani hivi za upendo sana. Siku hiyo basi tukaandaa zetu, nikaandaa chakula vizuri, nikapelekea, tukafanya shughuli zote za usiku pale. Sikupigwa pia siku hiyo. Tukakaa hivyo bana, nikajikuta tumekaa wiki nzima mimi sijawahi kupigwa. Kila akija tu ananiandaa, ananiangalia pale, tunaongea. Jamani, siku ya pili ya tatu yani bana tukawa hadi akija tunapiga story na yeye kabisa. Tunaongea, ashabadilika kabisa, hanipigi kabisa kabisa Alfani. Wiki ya kwanza ya pili, siku moja bana nilikuwa niko zangu naosha vyombo. Nimevaa vile vile, nimependeza, nimeoga vizuri. Akaja bwana pa. Aliingia mpaka ndani bila mimi kujua. Alinikuta sasa nikiwa kwenye karo la kuosha vyombo. Nilishangaa tu mtu ambaye alikuwa ananishika kwenye mbavu zangu. We, niligeuka kuangalia, alikuwa amenikaribia kabisa, alafu ananitazama. Alikuwa ametabasamu, tabasamu zuri kweli. Mimi pale kutokana kwamba alikuwa na hamu sana na mwanaume, nilikuwa natamani niwe katika mahusiano. Nilishindwa kujizuia kwamba yule ni mume wa mtu au vipi. Nilimtazama hivi, akawa naye amebaki ameniangalia. Hapo ameniachia. Unajua sasa pale alikuwa huru kwa sababu mke wake kule ndani chumbani, yani hatoki bila ridhaa ya mume wake. Kwa hiyo alikuwa anajua kule kwenye karo la kuosha vyombo mke wake hawezi akaja. Kidogo nikashangaa amerudisha mkono wake kwenye mbavu zangu, sasa kama ananikumbatia hivi, ananivuta kuelekea kwake. Yaani kama anataka kunisogeza zaidi karibu kwake. Mimi nilibaki nikiwa nimemwangalia. Nilibaki sasa nikawa nimemrembulia, nimemtazama, na yeye wakati huu akawa ameonyesha tabasamu kubwa sana. Alishusha mdomo wake kwa sababu alikuwa ni mrefu kwangu kidogo, akaja akanibusu kwenye paji langu la uso. Kwa kweli mimi nilishangaa sana siku ile. Nilisikia mwili wangu ukisisimka sana baada ya kuona lile busu lililokuwa limepiga kwenye paji langu la uso. Nikawa sasa mimi sina cha kuongea, nikawa nashikashika vidole vyangu tu pale. Namwangalia huku akiwa ameendelea, hajaondoa mkono wake alivyokuwa ameshika hapa kiunoni kwangu. Hajaondoa mkono wake kabisa, ameendelea kuniangalia. Baada ya pale aliendelea kutabasamu, akanibusu tena, alafu akaniachia. Alitoka bila kuniongelesha jambo lolote pale kwenye jiko mahali ambapo nilipokuwa naoshea vyombo. Mwarabu yule bwana alipoondoka pale aliniacha na mawazo sana kwa kweli. Nilibaki nikiwa nina mashaka sana moyoni mwangu, nikiwa na, yani ameingia moyoni mwangu na mashaka, lakini na upendo fulani hivi ambao unanisumbua dhidi yake. Niliosha vyombo vyangu pale haraka haraka nikamaliza. Nikasema hapa nimalize haraka ili niende zangu nikalale, nilale kitandani nipate muda wa kumfikiria vizuri jinsi ambavyo alivyokuwa amenishika. Basi bwana, mimi nikaosha vyombo pale nikamaliza, nikaandaa vitu vyangu vyote vile ambavyo napaswa nikiamka asubuhi nianzie ili niweze kupika chai na nini, nikaweka vitu vyangu vizuri kila kitu. Basi mimi nikaenda zangu kulala. Niliingia zangu kitandani kule nikajitupa. Muda huo sasa mimi nilichukua mkono wangu nikawa nimeuingiza kwenye, nimeupeleka kwenye sehemu yangu ya siri, nikawa nimeishika. Nimeishika huku muda huo mimi nikiwa nimeangalia tu juu, nikiwa nashikashika sehemu zangu, nashikashika sehemu zangu tu. Hapo pote wakati nafanya hivyo nilikuwa namkumbuka tu yule Mwarabu. Mpaka nikawa natamani, jamani, Mungu simsaidie tu atoke kule aje aingie huku ndani. Unajua hapo mimi kwanza ndo kwanza mimi ni bikira, sijawahi kufanya kitu chochote. Lakini hisia zipo tu. Unajua hisia zipo tu hata kwa mtu ambaye hajawahi. Nikawa mimi naendelea kujichezea pale, nimejifunika na shuka gubwi gubwi huku nimefumba macho, huku nachezea sehemu zangu za siri, nazichezea, nazichezea.
Sura inayokuja kwenye macho yangu muda wote huo ni sura ya Alfan, yule ambaye ndio bosi wangu. Basi bana, nikawa navuta taswira jinsi ambavyo alivyokuja, jinsi ambavyo alivyokuwa amenishika, jinsi ambavyo alivyonipigia busu zote mbili zile. Nilikuwa napata raha kwa kweli nilipokuwa niko pale. Kidogo sasa, wakati ninaendelea kufikiri vile, nilishangaa ule mlango wangu ukiwa unafunguliwa. Wapi? Ndipo nilipostuka, kumbe nilikuwa sijabana mlango, nilikuwa na lile wenge ambalo la kutamani niende nikamfikirie mtu kule ndani kwenye kitanda. Kwa hiyo niliingia na sikufunga mlango wangu kwa kitasa. Nikawa nimelala pale, nikastuka kidogo pap, nikamwangalia. He. Kuangalia kumbe bwana mlango ulikuwa haufungwi. Yaani ulikuwa haufunguliwi, kumbe ulikuwa unafungwa bwana. Niliona mtu akitokomea pale ambaye alikuwa anatoka pale ndani. Kumbe sasa muda wote ule ambao mimi nilipokuwa najichezea, yeye alikuwa yupo amesimama ameniangalia. Mlango aliufungua nikiwa mimi sielewi. Sasa sijui aliufungua au alikuta uko wazi, mimi nilivyokuta nje nilijitupa tu kitandani au vipi. Lakini alikuwa ananiangalia muda wote huo. Alipotoka akarudisha ule mlango akaenda. Nikasema sasa mimi hapa siufungi huu mlango, lakini nilikuja kuona aibu, nikasema Mungu wangu, kumbe muda wote alikuwa ananiona. Potelea mbali bwana. Mimi nikarudi zangu kulala na ule mlango ndo nikaenda kabisa nikaufungua kidogo. Ukawa sasa haujafungwa kabisa na unaonyesha uko wazi. Mimi nikarudi zangu kujilaza pale, nikaendelea kujichezea. Najigusagusa, nafanya hivi. Natamani sasa hapo arudi. Kweli bwana. Kidogo bwana yule Mwarabu akaja akasukuma mlango akaingia. Akaja akakaa pale kitandani kwangu. Akawa ameniangalia. Mimi sasa nilivyokuwa nimegeukia juu, nimejifunika shuka. Akakaa pale karibu karibu kabisa na kichwa changu pale. Afu akawa ameinamisha sasa uso wake, anaanza kuniongelesha. Wewe Mwarabu wa Uswahilini huyo bwana. Anaongea Kiswahili sio poa. Mambo. Kaambia poa. Nikawa sasa pale mimi namuonea aibu, nikageukia huko. Hebu niambie. Vipi? Salama tu. Vipi? Unajisikiaje? Kwa nini? Sijisikii chochote, kawaida tu. Mimi nataka nimekuja tulale wote. Alafu mke wako? Yule si amelala kule. Mimi nakuja nataka tulale wote leo huku. Hapana. We, hapana, mke wako akijua hapa. Alafu wewe si mkubwa wewe. Mkubwa wapi bwana? Mimi nataka tulale wote. Au hutaki nianze kukupiga kama nilivyokuwa nakupiga tena? Nikamwambia hapana basi. Usinipige bwana. Sasa mimi kwani unanipiga nimefanyaje? Ndio hivyo nimekuambia kwamba mimi nataka tulale wote huku. Sasa kwa nini unaanza kukataa? Au mpaka nikupige nikubonde ndio utaelewa? Hapana bwana basi. Lala basi huko. Yule Mwarabu bwana alipanda kitandani. Akalala. Kidogo kama dakika moja kama kuna kitu amekumbuka hivi, akashuka akaenda kwenye ule mlango, akaurudishia vizuri akaufunga. Afu akarudi pale kitandani kulala. Alikuwa muda huo amefunga tu nani yake katikati, kile kilemba au kikoi au nini kama shuka hivi. Mtandio au tuseme. Yeye alikuwa ameufunga katikati hivi. Ndo alikuwa amekuja nao tu kule chumbani kwangu. Akapanda kitandani akiwa nao, akajifunika tishuka moja na mimi. Mimi pale sasa nimegeukia upande wa pili, sitaki kumwangalia, naona aibu. Si akaanza kunishika shika, eti ananishika kwenye mbavu. Mimi pale nikawa nimetulia tu. Akaanza kupeleka mkono wake ananishika tumboni. Nimetulia tu. Nimetulia pale sasa navuta hisia, mkono wangu hapo nimeukimbiza, nimepeleka mapema, nimeuficha kule kwenye nani. Nimeshika sehemu yangu ya siri ili asije akaigusa. Nimeificha kwa mkono. Akaanza sasa anashika mkono wangu kama anataka uondoe hivi. Nikawa namwambia acha bwana. Tulie bwana. Akawa sasa amesogeza ndevu zake zile, afu ananigusagusa nazo huku mgongoni kwenye shingo. Huku kwa nyuma huku anangusisha nazo, huku anapeleka mkono wake ananishikashika kwenye matiti yangu. Ananishika mara anapeleka mkono wake mpaka kwenye miguu yangu ananishika. Mimi nikawa sasa pale mimi nacheza cheza mara kumkataza.
Si unajua kujizungusha zungusha pale kitandani. Bwana we, yule Mwarabu bwana alinishika kwa nguvu. Alivyonishika kwa nguvu pale, akaanza sasa kwa nyuma huku huku, alikuwa huko nyuma, akanikumbatia pale pale nikiwa nimegeukia huko. Upande wa pili yeye akawa amenikumbatia kama ananibambia kwa nyuma hivi. Akaingiza mikono yake hapa kwenye makwapa yangu, alafu sasa akanishika kwa nguvu, akanibana na miguu yake tena. Jamani, nikasema anataka kufanya nini? Akawa sasa acha aanze kunilamba shingoni. Ananilamba shingo huku kwenye shingo yangu nyuma huku, ananilamba, anapeleka ulimi wake mpaka masikioni. Sasa pale nilitaka kumsukuma lakini nilikosa nguvu. Baada ya hapo nikaanza kujikuta na mimi mwenyewe naanza kuona furaha ile. Napata ile raha jinsi ambavyo anavyofanya. Alafu nikigeuka nikimwangalia sasa jinsi alivyo, ana sura nzuri mkaka yule wa Kiarabu, acha tu. Nikasema hapana, nikamwambia mimi sitaki bwana. Akaniambia tulia. Akanishikashika pale, hakunifanya kitu bwana. Hatimaye akaniachia, akawa tu amenishikashika pale akaniachia. Sasa alivyoniachia akajifanya kwamba amelala amegeukia huko. Baada ya hapo mimi na mimi nikashikwa na usingizi. Bwana wewe. Baadaye nilipokuwa nikiamka nilishangaa mkono ambao ulikuwa uko kwenye sehemu yangu ya siri. Alikuwa amepeleka kidole chake mpaka kule. Nilistuka, nikakaa kwa nguvu pale. Nikapiga kelele pale. Akaniambia kimya, nitakulabua huku ndani. Ukipiga makelele yako nitakubonda mpaka ufie humu ndani. Nikaona Mungu wangu nipigwe ya nini, nikanyamaza. Sasa kumbe yeye alivyokuwa amepeleka kidole chake kule alikuwa anapima kwamba mimi nikoje huku chini. Na hatimaye alikuwa amegundua kwamba mimi nilikuwa sijaanza michezo hiyo. Alisema basi, kuna kitu nimegundua kwako, mimi ngoja niondoke. Nitakuja wakati mwingine. Alitoka pale akaniambia nije nifunge mlango. Mimi nilienda pale nikafunga mlango wangu. Alikuwa anaongea taratibu hapo. Mimi nikaenda nikafunga mlango wangu. Yeye akaenda zake huko kulala huko kwa mke wake. Sasa sijui alikuwa anamwambia nini mke wake. Au ndo vile mke hawezi kumkoromea mume wake au ni nini? Mimi sijui kwa kweli. Au pengine mke wake naye alikuwa anawazaga kwamba labda mume wake akitoka pale labda alikuwa anaenda kwa mke mwingine, labda ndo alivyokuwa anawaza. Basi siku hiyo ikawa imeisha hivyo, mimi nikalala, nikaamka asubuhi nikawa nikawahi kutengeneza vyakula vya asubuhi pale, kila kitu, mambo yakakaa safi. Alienda kazini. Aliporudi akaja moja kwa moja mpaka kule ambapo ndipo kwa kule jikoni. Akaja mpaka jikoni nilipokuwa. Siku hiyo bwana, salamu ilibadilika, hamna cha habari yako. Mambo. Kamwambia poa. Akaniambia nimekumisi sana. Nikamwambia mimi pia. Leo nakuja tulale mpaka asubuhi basi. Mimi sikumjibu. Nikaa nimenyamaza, nikamwangalia, nikageuka. Akasogea karibu pale, nikiwa nimegeukia kule kule kwenye vyombo vyangu ninapooshea. Akanikumbatia kabisa pale sasa, akaniambia nataka nije leo tulale. Kumbe wewe bado ni mwali. Nikamwambia ndio. Basi nakuja tulale. Mimi sikumjibu, kila akiniuliza hivyo mimi nilikuwa simjibu chochote. Na nyamaza. Aliondoka sasa akaenda moja kwa moja mpaka kwa mke wake kule. Mimi nikawa nimetulia zangu pale, naendelea kufanya kazi zangu pale jikoni nini. Hapo sasa moyo wangu unapita pita, unamwaza sasa, da. Leo akija kulala na mimi itakuwaje? Kipi kitakuwa kipi? Bwana we, siku hiyo usiku hakuja. Kesho yake hakuja, alikuwa anaishia kunitazama, kutabasamu, kufanya nini. Baadaye siku nyingine alipokuja pale, akaja mpaka kule ambapo nilipokuwa nafanya usafi, akaniambia, mke wangu huyu atasafiri. Kuna sehemu nampeleka kwa ndugu zangu, sio mbali, ila anaenda huko kusalimia. Akienda huko basi nitakuja tulale wote. Na atasafiri, mwenzake hatajua kwamba amesafiri. Mwenzake, kwa sababu mwenzake akijua kwamba amesafiri, basi atanitaka kwamba mimi nikalale na yeye kule kila siku. Kwa hiyo sitamwambia kwamba mke huyu amesafiri. Nikamwambia basi sawa. Pale mimi nikawa nimekubali. Akili yangu pale ikaanza kuama, ikaanza kusema kwamba mimi hapa naweza nikaja nikaolewa na huyu Alfan, atakuja kunioa niwe mke wake watatu, kwa sababu ana wake wawili tu.
Na dini yake inaruhusu kuwa wanawake zaidi ya watatu, anaweza kuwa hata wanne. Basi bwana, aliponiambia vile nikamwambia lini? Akaniambia wewe subiri tu. Bwana, haikupita siku tatu, mke wake nilikuta akifungasha mabegi akaondoka. Jioni yake sasa, jioni hiyo sasa ndipo yule Mwarabu alipokuja chumbani kwangu sasa. Aliniambia nimegundua kwamba wewe ni mwanamke ambaye umejitunza, wewe ni mwanamke bikra, nahitaji nianze na wewe. Nahitaji nikuanzishe mimi kwa sababu wewe ni mfanyakazi wangu, wewe ni halali yangu. Nikamwambia mimi hapana, mama yangu aliniambia kwamba mwanaume ambaye atataka kulala na mimi ni mpaka anioe. Akaniambia mama yako, unaniambia habari za mama yako sasa hivi? Mama yako yuko huko nyumbani kwenu huko, huko huko kwangu, wewe ni mfanyakazi wangu. Mfanyakazi wangu ni halali. Hata kimaandiko wewe ni halali yangu. Alipoongea vile nikaanza kusema huyo Mwarabu ashaanza mambo yake ya ajabu. Mimi nia yangu ni kwamba nije niolewe na yeye kabisa. Yeye ananiambia kwamba eti mimi anaweza akanitumia tu kwa sababu mimi ni mfanyakazi wake. Mimi sikumjibu, nikanyamaza. Alianza sasa pale kunichezea pale kitandani. Akaanza kuhangaika na mimi mara vivi mara vile. Akaniambia wewe tulia tu, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Bwana alihangaika na mimi pale. Pale ndani kulikuwa kuna nukia. Najua kuna marashi hayo bwana ambayo alikuwa anatumia pale ndani, kukawa kuna nukia vibaya mno. Sasa nilivyokuwa nasikia ile harufu ni kama ilikuwa inanielewesha hivi. Nikajikuta kama nalala hivi, kama nasinzia, ni kama nalewalewa hivi. Baadaye sikujipata fahamu yangu. Nilijikuta sijielewi. Sasa yule baba bwana alihangaika hangaika na mimi pale. Baada ya dakika kadhaa hivi mimi nilizinduka. Nilipozinduka nilimkuta yule baba akiwa tayari yuko katikati ya miguu yangu anataka kunifanya mambo, yani alikuwa anataka kunitoa bikira wangu. Nilipozinduka mimi nilipeleka mkono wangu moja kwa moja, nikashika ule mdudu wake, nikaushika kwa nguvu. Nikaushika kwa nguvu pale ni kukataza ule usije ukaweza kuingia ndani kwangu. We, sababu kilichonifanya mimi niamke ni maumivu ambayo niliyoyapata wakati ndo anaanza. Yule baba bwana akawa ananicheka, nikamsukuma huko kwa nguvu, akaondoka. Akaniambia wewe. Akawa amedondokea sasa kwenye kitanda upande huko kwingine sasa, akaniambia wewe, mimi ndo unanifanyia hivi? Nikamwambia ndio, wewe unaniumiza huoni? Akaniambia hapana. Hiyo ni mara yako ya kwanza, lazima uumie. Lakini utapita. Hiyo swala litapita. Kwa hiyo wewe naomba unisikilize mimi. Nisije nikakulabua makofi. Kwanza nilikuwa nimekufanya usinzie alafu umeanza tena kunisumbua. Hebu lala huko. Nikamwambia hapana. Tulisumbuana sana siku hiyo. Nakwambia tulisumbuana mpaka saa 7 za usiku kufanikiwa kuishika sehemu yangu. Yeye alikuwa anataka siku hiyo anifumue kabisa kila kitu. Bana wewe. Ilipofika sasa mida ya saa 8 hivi mimi nilijikuta nikishikwa na usingizi. Nilikuwa nimechoka kwa kumkataza. Nilikuwa nimechoka kweli kweli, mimi nikashikwa na usingizi kwa sababu baada ya hapo pia na yeye nilimuona kama analala lala hivi na mimi nikaegesha hivi. Ile kuegesha hivi usingizi ukanibeba moja kwa moja. Bwana wewe. Nilikuja kuzinduka baada ya kukuta kwamba yule baba tayari ameshaniingilia. Nilikuwa napata maumivu makali lakini alikuwa haachi. Aliendelea kung'ang'ania huku nikiwa ni kila nikijaribu kumsukuma nilikuwa siwezi, alikuwa amenikandamiza vilivyo. Bwana, siku hiyo nilikiona cha moto aisee. Najua niliumia. Niliumia sana, lakini mimi nikasema tu poa, hamna shida. Aliondoka pale akakaa upande wa pili wa kitanda, wakati huo akiwa amemaliza haja zake. Mimi pale nilikuwa naugulia maumivu kweli. Alitoka hapo akaenda huko nje, sababu muda huo ilikuwa imefika tayari kama saa 12. Akatoka pale chumbani akaenda huko alipoenda, sio alienda nje au alienda chumbani kwake. Baadaye alikuja na dawa fulani hivi. Ilikuwa inanukia, akaniambia sasa hiyo share, afu hii kunywa. Akanigea dawa fulani hivi nikainywa, akaniambia hii kaoshe. Nilipoioshea bana nilisikia huko chini pakipoa vizuri, sikusikia maumivu yoyote. Basi nikawa sasa mimi pale nimetulia. Jioni yake tena ile akaja tena. Sikupata shida sana. Akawa sasa ni kama ameanza kunizoea. Nikawa nafanya kazi pale. Mke wake alikaa kule wiki 2. Bwana wewe. Aliporudi Aisee, mimi pale nilikuwa ni kama mimi ndo mke wake yule Mwarabu. Nilikuwa nimeshamzoea sasa, hata nikikaa chumbani kwangu ninatamani tu aje. Alikuwa sasa akikaa kule chumbani kwa mke wake, baada ya mke wake kurudi, akikaa hata usiku anamtoroka, anakuja kwangu. Nilimuuliza akaniambia kwamba kwa desturi za kule ni kwamba mke wake hapaswi kumuuliza mume wake kwamba ameenda wapi, kwa sababu kuna wakati ambapo yeye kama mwanaume anaweza akatamani kwamba aende akalale na mwanamke wake wa pili, na hakatazwi na mtu yeyote, hapangiwi ratiba na mtu yeyote. Swala ni kwamba tu wote wapate huduma hiyo. Sasa alivyosema vile akasema, kwa hiyo mimi ninapotoka kule mke wangu anajua kabisa kwamba mimi naenda kwa mke wangu mdogo, kwa hiyo hamna shida, ndio maana mimi nakuja huku kwako. Nikamwambia basi poa. Alikuwa anakujaga pale. Sasa alikuwa ni lazima, yani ikawa ni kila siku lazima atoroke aje kulala na mimi kule. Nilikuja nikawa nimemzoea sana, nikamzoea, tukaishi hivyo. Sasa mimi formula yangu ile ambayo niliambiwa ya kubaki msafi niliendeleza. Sikuendelea kupokea tena kipigo. Na sasa ilikuwa ni kwamba hata mimi na misi sana akiwa yupo yule Mwarabu na misi. Kwanza alikuwa ananipa kitu cha ukweli. Alikuwa ananipa huduma ambayo mimi kwa kweli nilikuwa nafurahi. Kwanza ujue hapo mimi sijui mwanaume mwingine yoyote, yeye ndo wa kwanza. Alafu sasa anakuja kwa uhuru pale si nyumbani kwake. Bwana alianza kuniambia kwamba mimi nataka niwe na kuongeza kabisa pesa. Pesa ambayo nayokulipa mimi nitakuwa na kuongezea pesa. Nikamwambia nitashukuru. Akawa sasa wakati anaenda kunifanyia malipo kuingiza kwenye akaunti yangu, akawa sasa ananiongezea pesa. Kuna wakati alikuwa ananilipa mpaka mishahara mitatu, lakini ananiambia ni mshahara mwezi huo tu. Alipokuwa akiingiza pesa kule na message ilikuwa inaniingia kwangu kwamba kuna pesa imewekwa, nilipokuwa naona mshahara wa miezi mitatu, akili yangu ilikuwa inajua kwamba ameamua kunilipa miezi mitatu kwa pamoja. Lakini alipokuja nikimuuliza nilishangaa akiniambia sio hivyo, na mwezi ujao nitakuwekea hela yako kama kawaida. Kweli mwezi uliofuata akaniwekea hela yangu kama kawaida, uliofuata hivyo hivyo. Nikajua kweli ile hela alikuwa ananipa tu na wala sio kwamba amenilipa mshahara wa miezi mitatu. Mimi nilikuja kufurahi sana, nilienjoy, nikaona maisha si ndo haya. Wakati nilipokuwa nikienda kupiga story na Zulfa, nilikuwa simwambii kitu. Nilikuwa simwambii kabisa ni nini kinachoendelea. Ila tu nilikuwa namwambia kwamba sasa hivi sipigwi. Sasa hivi bwana tunaishi kwa amani huko ndani. Sasa bwana, kumbe mke wake kipindi hicho alikuwa yuko kwenye kipindi ambapo alikuwa na mimba. Sasa mimi nilikuwa sijui, kwa sababu nilikuwa sijawahi kumuona mke wake, hata kama ni mimi sijawahi kumuona akiwa amejiachia hivi hivi. Nguo zake zile anapozivaa kubwa, alafu mke wake yule ni mnene, hata akiwa na mimba alikuwa hafahamiki. Kidogo nilishangaa akiniambia kwamba anampeleka mke wake hospitalini. Nikamwambia anaumwa nini, akaniambia anaenda kujifungua. Nikamwambia sawa. Alimpeleka kweli kujifungua, hatimaye alirudi na katoto pale. Alikuja sasa ndugu yake mwingine ambaye na yeye alikuwa sasa anasaidia kwenye kusafisha nguo tu zile ambazo ni za kwake, zile ambazo yani nguo zile za ndani kabisa za mke wa yule Mwarabu zilikuwa zinafuliwa na ndugu yake wa karibu. Hizo wanasema kwamba haziruhusiwi kufuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo nguo za ndani zile za karibu ndizo ambazo yule dada mwingine alikuwa amekuja. Yeye alikuwa ni Mwarabu na yeye alikuwa ni ndugu wa yule dada kabisa, yule mke wa Mwarabu. Basi akawa anakuja pale, alikuwa anaandaa pia yeye chakula kile ambacho kilichokuwa napika nikimaliza, alikuwa anaandaa sasa chakula rasmi cha kumlisha yule mke ambaye amejifungua. Sasa wanasema kwamba kuna vitu lazima wafanye ndugu, sio kwamba kwa sababu tu kuna mfanyakazi kila kitu lazima kifanywe na mfanyakazi. Mimi nikaona fresh, nikaona hamna shida. Bwana yule dada mwingine wa Kiarabu ambaye alikuwa anakuja pale kufanya kusaidia, alikuwa anamsaidia kumosha mtoto, kufanya nini. Unajua bwana, mwanamke wa Kiarabu bwana hafanyi kazi. Yaani hafanyi kazi yoyote akishaolewa yani. Yaani kazi labda afanye akiwa kabla hajaolewa. Lakini akiolewa anakuwa hafanyi kazi, hafanyi kazi tena. Basi ikawa anasaidiwa hivyo, anafanywa vile vitu. Yule dada wakati mwingine anakuwa yuko pale pale, wakati mwingine anaenda kwa sababu ni majirani na ni ndugu. Basi bwana, mimi sasa kipindi hicho nikawa sasa ni ndo kipindi ambapo nilienjoy sana mimi na yule Mwarabu.
Yule Mwarabu kwa kweli mimi niliamini kwamba huyu sasa ni wangu. Aliendelea na mimi kipindi chote ambacho mke wake alichokuwa yuko ni ananyonyesha. Miezi ile mitatu minne ya mwanzo ile mpaka 6 alikuwa anasema hawezi kukutana na mke wake. Kwa hiyo alikuwa amenifanya kama mimi ndo mke wake wa pili. Alikuwa anakutana na mimi na mke wake huyo mwingine ambaye kipindi hicho yeye bado alikuwa hajajifungua, lakini kumbe naye alikuwa na mimba. Nilimuuliza kwamba watoto wako wengine wako wapi? Alisema kwamba watoto wake wengine wanasoma shule zingine huko, wanakaa huko huko kwenye shule. Wangapi? Akaniambia wako 4. Nikamwambia aise, 4 wote ni wa huyu mama? Akasema hapana, wa mke wangu mdogo na mke mkubwa. Kwa hiyo ni 4 na wote wanasoma huko huko. Na hasa kipindi hiki ambapo huyu ana mimba na huyu mwingine kama unavyoona na yeye ameshajifungua, basi ni kipindi ambacho watoto hawapaswi kuwepo sana hapa nyumbani. Kwa hiyo ndio maana niling'ang'ana kwamba hata yule mmoja ambaye alikuwa amebaki hapa naye nimpeleke akasome huko kabisa, akae huko shuleni. Nikamwambia basi poa, hamna shida. Basi mimi niliendelea kusimama kushika sehemu ya mke wake wa pili. Nikawa mimi sasa ndo nampa huduma zote zile za chumbani, kila kitu nikawa nimemzoea. Tukakaa bwana. Sasa unajua bwana, mazoea hujenga tabia. Mazoea hujenga tabia. Nilijikuta kwamba sasa hata akiwa chumbani na mke wake mimi namtumia message, njoo bwana huko nimekumiss. Na yeye alikuwa haachi kuja, alikuwa anakuja pale. Kuna mchezo mmoja ambao alikuwa ameupenda sana. Kwa sababu yule kwanza yeye ndo amenifundisha mambo mengi. Ukisikia kwamba sui kumshika, alikuwa ananiambia sui peleka mikono hiyo ikae mgongoni mwangu. Ananiambia kwamba niwe namshikashika mgongoni wakati akiwa yuko juu yangu. Akiwa ananiambia kwamba niwe na mchezea kifuani, nafanya hivi na vile. Mambo yote hayo yeye ndo alikuwa ananifundisha. Na mimi bwana nilikuwa napenda sana kuchezea zile nywele zake za kifuani, nywele zake za tumboni. Mwarabu yule ana nywele ndefu za huku kifuani, yani vinywele vyake ni vikubwa ajabu yani. Kule mikononi nilikuwa napenda sana kuvichezea. Sasa alivyokuwa amenifundisha na mimi nilipenda ile michezo. Siku moja sasa ambapo alikuwa anapenda sana eti mimi nimnyonyege sasa maeneo yake. Naomba nisiseme kila kitu kwa sababu najua kwamba hii simulizi yangu ninayoieleza hapa kuna watu wengine ambao umri wao ni mdogo wanaweza wakaisikiliza. Basi naomba unielewe tu hivyo. Alikuwa anapenda kwamba mimi nimnyonye maeneo yake. Na nilikuwa nikimnyonya kwa kweli anafurahi sana. Ananiambia ana enjoy sana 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 hiyo michezo. Nilikuwa namfanyia kila kitu. Nilikuwa naenda nanyonya mpaka sehemu zake ambazo kwenye kiwanda chake. Baada ya maeneo yake kwa chini kuna kiwanda ambacho kinatengeneza watoto. Basi nilikuwa napenda kuchezea, nilikuwa nafurahi. Nilikuwa napenda kulamba kule, anafurahi mpaka anasinzia wakati mwingine. Sasa nikawa sasa mimi nikaona kwamba mimi jinsi ambavyo tumezoeana hakuna kitu ambacho sijawahi kumfanyia. Nilikuja kuona kwamba mimi nimefanya kila kitu. Na yeye mwenyewe alikuwa ananiambia kwamba umenifanyia kila kitu, ananisifia kwamba nafanya vizuri, sio nini, mambo kibao ananisifia. Basi bwana alivyoniambia nimfanyie kitu fulani cha special, mimi nilianza sasa kumnyonya maeneo yake kwa sababu ni kitu alikuwa anapenda. Nilienda pale nikawa sasa pia na nyonya maeneo yake ya kifuani. Maeneo yake huku kwenye kifua huku, kwenye maziwa yake huku ya kiume hayo hayo. Nikawa mimi nanyonya, nafanya hivi, nachezea tumbo lake. Tukawa tuko kwenye mapenzi mujarabu kweli kweli yani. Yaani raha raha kama zote. Nikajiona kama mimi kweli ni mke wake. Sasa bwana, nikafanya vitu vyote vile ambavyo amezoea kuvifanya, amezoea ni kumnyonya, kufanya hivi. Na yeye akawa ameninyonya, nyonya matiti, akaninyonya pia mpaka maeneo yangu ambayo sitayasema hapa. Akawa amenifanyia kila kitu kwa kweli na mimi nikaenjoy. Baadaye tuliingia kwenye mchezo. Tukacheza mchezo wetu pale, nikiwa kila mmoja anafurahi, kila mmoja kwa kweli alienjoy mchezo siku hiyo. Hapo mke wake yeye yuko ndani huko, katulia zake na mtoto, na yule pale alikuwa anajua kwamba yeye mme wake yuko kwa mke wake mwingine kule. Basi bwana, hapo muda umeenda, siku zimepita hapo, unajua imekuwa miezi kibao toka mke wake ajifungue, lakini bado alikuwa anasema hataki kushiriki naye. Basi tulipomaliza kuenjoy pale, akaanza kuniambia kuna kitu lakini Aisha hujanifanyia.
Nikamwambia kitu gani jamani, si nimefanya vyote, hebu nifundishe hicho kitu kingine. Akaniambia wewe hamna kitu ambacho unaona ambacho bado hujanifanyia? Nikamwambia kitu gani? Ah, hivi kweli ni kwamba hujui? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia hebu tuanze tena show alafu nitakuonyesha kwamba ni kitu gani ambacho hujanifanyia. Nikamwambia mimi nimechoka bwana. Akaniambia hata mimi nimechoka, lakini kwenye hicho kitu kama ukinifanyia nguvu zitarudi upya. Nikamwambia basi sawa. Bwana. Akaniambia hebu sogea hapa kidogo. Mimi nikamsogelea pale, akanikumbatia kwanza. Akaniambia kwa kweli kwa jinsi ambavyo ninavyojisikia naomba hicho kitu nisikufundishe leo, lakini hicho kitu nitakikufundisha. Nikamuuliza pale pale swali, nikamwambia lakini vipi habari ya mimi kunioa sasa? Akaniambia mimi nikwambia hicho kitu, mimi kwa kweli siwezi kukuoa. Mimi siwezi kabisa, na ndugu zangu hawawezi kuniruhusu kuoa mtu mweusi. Siruhusiwi kabisa, siwezi kuoa mtu mweusi. Kwanza utakaa wapi? Utafukuzwa hapa, unaweza wakakuumiza sana. Kwa sababu mimi ili nikuoe, nioe mke mwingine, lazima wake zangu hawa wawili wote wakubali. Hakuna mke wangu ambaye atakubali kwamba mimi nioe mwanamke mweusi. Hakuna atakayekubali. Kwa hivyo kusema ukweli, mimi na wewe tunashiriki hivi, kama ni pesa nitakupa, kama ni nini, lakini mimi kwa kweli siwezi kuoa, huo ndio ukweli. Pale mimi nikaanza kulia alivyoongea vile, kwa sababu nilikuwa nishajiona kabisa kwamba mimi hapa naenda kuopoa sasa Mwarabu wangu hapa jamani. Alivyoniambia vile mimi nilianza kulia. Alianza kunifuta machozi kwa kupitia mkono wake ambao alikuwa anao pale, akanishika akaanza kunifuta kwa kiganja chake machozi yangu, akaniambia wewe subiri tu, tutaangalia namna, hata kama mimi ikitokea nikikuoa itabidi iwe siri na itabidi usiwe huku, itabidi urudi kwenu na uwe ni mke wangu ambaye unakuwa huko kule, lakini kwa huku ukweli ni kwamba haiwezekani. Alipoongea vile kidogo machozi yangu yaliona kama machozi yangu yalianza kukauka. Nikaona kumbe kuna fursa nyingine, angalau hata kama ataweza kunioa, hata niache kule kwetu, kama ananipa hela na bado ni mume wangu, hata watoto nitazaa watoto wa Kiarabu, hamna shida. Na nilikuwa nishampenda sana. Nikamwambia basi fanya hivyo kama inawezekana. Akaniambia sawa, lakini ni mpaka huo mchezo mwingine ambao nimekwambia mpaka nikufundishe sasa, afu ukiweza huo basi hapo tutajua ni namna gani ambapo mimi nafanya mbinu ya siri mpaka nikuoe. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Huo mchezo niko tayari kujua. Huo mchezo ambao unaniambia hilo tukio nataka nilijue na niko tayari kukufanyia mwanzo mpaka mwisho, ili mradi unioe kwa sababu mimi nimekupenda sana. Akaniambia basi hamna shida, nitakufundisha wakati mwingine. Nikamwambia poa, au ikiwezekana sasa hivi? Akaniambia hapana, kesho. Nikamwambia basi poa, naisubiri sana hicho kitu unifundishe, mbona mengine umenifundisha na nimejua. Nikamwambia basi poa, hamna shida. Tukakubaliana pale kwamba atanifundisha wakati mwingine, na mimi nikamwambia niko tayari kabisa kujua hicho kitu ambacho anataka unifundishe. Basi bana tukamaliza pale. Alinipiga busu pale, akachukua shuka akanifunika pale, akaniambia nafikiri sana wazo lako ambalo la mimi kukuoa, lakini wazo lako hilo litatekelezeka vizuri kama tu hicho kitu ambacho nitakachokikwambia, kama ukikifanya basi wazo lako litakuwa limepita moja kwa moja. Nikamwambia hamna shida baby. Basi poa, mimi ngoja nitoke. Alitoka zake pale sasa, akaenda zake huku akarudi kwa mke wake. Mimi nikawa nabaki pale najiuliza, huyu mtu anataka nimfanyie nini? Nikabaki na ile wazo sana. Nikawa na shauku sana ya kutaka kujua kwamba hicho kitu ambacho anakitaka nikifanye mimi ni kitu gani ili hatimaye nioe. Nilikuwa niko tayari. Nikasema au niende nikamuulize Zulfa, anaweza kawa anajua. Lakini nikasema hapana, ile jambo nataka liwe siri. Nilibaki pale sasa nikiwa najiuliza kwamba ni kitu gani anataka anifundishe. Basi bwana msikilizaji, tukutane hebu katika sehemu ya pili. Hilo jambo ni jambo gani ambalo Mwarabu wangu sasa alikuwa anataka kunifundisha? Tukutane sehemu ya pili. Mimi nitakuja hapa ndani ya makala simulizi na nitawaelezea kila kitu ambacho alichokuwa anataka na mambo yalivyoendelea mpaka kufikia kipindi ambacho mimi basi mimi naomba nisiongee ngamaliza. Aisha ya leo mimi ngoja ninyamaze. Nitawaambia wakati mwingine. Bye. Na bwana mpendwa msikilizaji, hiyo ni simulizi yetu katika sehemu yake ya kwanza. Ni simulizi ambayo inakwenda kwa jina la Mwarabu wangu.
Sasa hebu tukutane katika sehemu ya pili kwamba Mwarabu wangu kuna nini huko ndani. Tutakutana katika sehemu ya pili. Jambo kubwa ninalokuomba, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kupata simulizi hii zaidi na zaidi. Basi mimi nikuage, nikutakie kila la heri bwana. Tukutane katika sehemu ya pili. Bye bye na karibu tena.